Natumaini unaendelea vyema kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yako, ikiwa ni siku nyingine kabisa, na jambo ambalo nimekusogezea nalo mtu ambaye nahitaji kumzungumzia hapa ni Mimi Mars, mdogo wake na Vanessa Mdee. Of course jina lake Mimi Mars hilo ni la usanii ama ni la utambulisho wake lililompa umaarufu, ila jina lake kamili ni Mariana. Kuna jina la kati hapo then linamalizika na lile Mdee. Sasa bana, kama una kumbukumbu vizuri, siku za hivi karibuni nilikusogezea story ya kwamba Diamond Platnumz ameamua kufunguka the way anavyomzimikia huyu mdada, sema tu anateleza, anakosa timing, anakosa ile njia ya kumwambia, akaamua kumwambia kupitia caption. Kuna siku aliposti video ambayo Mimi Mars alikuwa anaimba wimbo wa Cheche, ikiwa ni kama challenge ya Cheche, wimbo wa Cheche ambao ameufanya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa aliposti kile kikripo alafu akaandika maneno fulani hivi kwamba yeye anakapendaga kakatoto, yani anakazamikia kinoma noma, ila tu anakosaga timing tu ya kumwingilia. Nyinyi wenyewe wanaume nyewe mnaelewaga zile swaga zenu mpaka mdada akuelewe na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wengi sana waka comment. Hope najua kama utakuwa umesahau basi muda si mrefu nitakukumbusha kitu ambacho alikiandika Diamond Platnumz kwenda kwa Mimi Mars. Lakini kitu ambacho nimekujia nacho ni kukwambia kwamba Mimi Mars bana naye amefunguka kwa habari ya Diamond kumwambia Leish kwamba anamzimikia. Sasa the way alivyojibu Mimi Mars iko ni indirect. Yaani mtu usipotuliza kichwa chako vizuri na kuandika kile ambacho ameamini na kukisoma vizuri kile ambacho amekiandika, huwezi ukajua amemaanisha kitu gani. Kwa sababu kwanza amejibu kwa kutumia andiko, yaani amejibu kwa kutumia neno kutoka kwenye Biblia. Na kama unavyojua Biblia huwa ina mafumbo mengi sana, mpaka ukae kuielewa ni kwamba yani umeacha kazi, umefanya kazi. Kwa hiyo ameandika tu maneno ya kawaida tu kuhusu upendo, si katika pendo hakuna uoga na vitu vingine kama hivyo. Sasa waja kupitia Instagram page yake, comment nyingi sana nyingi sana zimeenda, yani zimeenda kwa upande wa kwamba yani watu wanajua kwamba yani Diamond tayari yuko kwenye mahusiano na Mimi Mars baada tu ya kuandika vile, unaona. Kwa hiyo comment nyingi watu wanamwambia Mimi Mars bana, yeye ishakashakubali huyo na vitu vingine kama hivyo. Na maana wengine wanamwambia Diamond tayari mdada akashakubali, wengine huko wanasema Diamond umeambiwa uache nini? Umeambiwa uache uoga. Kwa comment nyingi sana, maneno mengi ya mashabiki wana yani tag nyingi sana zimeenda kwa Diamond kwa sababu wanaamini kwamba hiki alichokisema Mimi Mars ni jibu kwenda kwa Diamond Platnumz. Sasa ukitaka kujua Mimi Mars amezungumza nini au ni jibu gani ambalo amelitoa kwenda kwa Diamond baada ya Diamond kutangaza nia ya kumpenda huyu binti, ukizingatia mkaka wetu huyu yuko single, ni kitambo tangu achane na Tanasha Donna na hatujaona kama ana mahusiano hapa kati. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanasema Diamond, kwa kuwa uko single sasa hivi na ulituambia kwamba Mwenyezi Mungu akijala inshallah mpaka Idi ya mwaka ujao utakuwa umeingiza jiko ndani, basi watu wanamshauri kwamba basi Mimi Mars kwa kuwa ni mrembo, unajua basi fanya mambo, hiyo timing ulioikosa fanya mambo sasa hivi kwa sababu umeshaongea hivi. Na watu wengi sana walikuwa wanasema usio utani, Diamond huwa akizungumza vitu hivi baada ya siku mbili tatu tu unaona kitu ni kweli. Sasa kitu ambacho amekifanya Mimi Mars ni kitu ambacho kimeshangaza watu. Sasa wanajiuliza kwamba ni jibu ama ni nini. Moja kwa moja ngoja nikukumbushe kile kitu ambacho alikizungumza Diamond Platnumz kuhusiana na Mimi Mars, then nitakupa jibu la Mimi Mars, lakini pia nitakupitisha kwenye comment ama maoni ya mashabiki kutoka kwenye posti hiyo ya Mimi Mars kwenda kwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz siku za nyuma aliposti video clip ya Mimi Mars akiwa anacheza wimbo wa Cheche na kuimba, then akaandika mimi nakapendaga haka katoto, sema sijui hata timing na ikosaga wapi mwana wa Dangote do, yani kama kasikitika. Alafu the way alivyoandika unaona kabisa kwamba sio jokes, ni ilikuwa ni very serious, aliandika kwa emotion sana, unaona. Then akamtag Mimi Mars na akonyesha hashtag akaandika Cheche. Sasa unajua watu wengi sana walikuwa wanasubiri Mimi Mars atatake action gani au atareact vipi, kwa sababu angekuwa ni madada wengine tu ama ingekuwa na mabinti wengine tayari Diamond kashasema vile, sasa hivi kungekuwa hapatoshi kwenye mtandao wa kijamii, tayari kashajinanilia nanilia, tayari kashaposti vya kuposti, kila muda anamzungumzia Diamond, kila muda anajibebisha, kila muda anataka hiki, unaona. Lakini Mimi Mars alitulia kabisa. Usiku wa jana ndo akaamua kuposti hiko ambacho amekiposti. Yeye aliposti picha zake kadhaa kupitia Instagram page yake Mimi Mars, then akaandika ujumbe fulani hivi.
Akaandika andiko kutoka Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 18. Well, hapa wasomaji wa Biblia watanielewa. Yeye ameandika Yohane wa kwanza. Kuna wengine hasa wale wa Katoliki wamezoea kutamka hii ni Yohane, lakini kuna wengine tumezoea kutamka hii Yohana, lakini vile vile kwa wale Waingereza ama kwa wale ambao wanajua ung'eng'e, hii ni John. Unajua. Kwa hiyo ni Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 18. Biblia yake kwa maneno yake ameandika kwamba palipo na upendo hapana woga. Naam, upendo kamili hufukuza woga wote. Basi mtu mwenye woga hajakamilika bado katika upendo, kwani woga huhusikana na adhabu. Ndo akaandika hiyo kwamba hilo neno aliloandika limetoka Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 18. Kwenye hashtag akaandika Mimi Mars na hashtag nyingine akaandika Chuga Queen. Lakini katika Biblia yangu yeye nahisi kuna maana Biblia kuna matoleo mengi unajua. Hasa katika Biblia yangu hii Yohana waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 mstari wa 18 unasema katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sasa maneno haya kuzungumzia woga na hofu, watu wanasema kwamba Mimi Mars amemwambia Diamond apunguze woga kwa sababu katika upendo hakunaga woga, katika upendo hakunaga hofu, ndio kitu ambacho amekizungumza Mimi Mars. Sasa watu wakawa, kwa kuwa Diamond ndo alianza kusema kwamba anampendaga huyu mtu ila amekosa timing, lakini wengine wakawa wanamwambia acha uoga. Kwa hiyo Mimi Mars naye kagongea misumari mule mule kwamba yani katika upendo hapanaga uoga. Kama ukiwa na uoga unafukuza ule upendo wote. Yani upendo kamili hufukuza uoga wote. Ina maana ukiwa na upendo ule uoga wote unaisha na ile hofu yote inaisha, akimaanisha kwamba kama unampenda mtu kikweli kweli na kama unampenda mtu umemzimikia hasa, hauwezi kuwa na woga katika kufikisha ujumbe wake kwako. Yaani ni kwamba huwezi kuwa na woga kumwambia kile ambacho unakifili juu yake. Unaona, wengi ndo wameelewa ujumbe wa Mimi Mars, huenda umemaanisha hivyo. Na mwisho hapa, kwani woga huhusikana na adhabu, kwa maana ya kwamba kwa maana hofu ina adhabu na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Ni kwamba hofu katika pendo ni kama adhabu fulani, yani inakupa adhabu kwamba unakuwa unaumia, yani ni kwamba unakuwa na hali fulani vile ndani yako inayokufanya uzidi kuumia kwa kuwa unaogopa kwenda kumwambia yule mtu au kukifanya kile kitu ambacho unakipenda. Upendo sio kwamba ni kupenda tu mtu, bali unaweza ukapenda kitu, unatamani kukifanya kitu, sema unauoga kwamba naanzaje kukifanya. Na hii hapa ile andiko limetuambia kwamba uoga huhusikana na adhabu, kwa sababu unakuwa unajadhibu mwenyewe nafsini mwako, kwamba nafsi inakukereketa, unakuwa unaumia, uoga wako ndio unakufanya usifanye nini, usifikishe ujumbe au usifanye kile kitu ambacho unakipenda kukifanya. Kwa hiyo ndio hivyo, huo ni ujumbe wa wake Mimi Mars aliutupia katika Instagram baada ya kuposti picha zake kadhaa. Watu wengi sana, comment nyingi sana pale zimeenda kuelekea kwa Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndio alianzisha hili zoga. Comment huyu mwingine akasema, mbona kama umetoa majibu kwa Mondi? Ehe. Huyu mwingine akamwambia, kaka Diamond amesema anakuelewa kinoma, kwa hiyo sisi mashabiki wa WCB tumekubali kukukaribisha. Unaona? Mwingine akasema, Simba anakulia timing, ukijilesi tu kibendi. Well, huyu mwingine akamwambia mkubalie basi jamaa yetu. Ese comment zinachekesha. Mdada watu ameposti tu kile cha kuposti kama hivyo alivyoandika. Watu huku wanakuwa kama ndo wao makuhani, wanakuwa kama ndo wao madalali, wanamwambia kwamba Mimi Mars amkubalie Diamond. Jamani. Huyu mwingine akasema mwingine ka comment akasema sawa Nasibu, ujumbe umemfikia. Mwingine akasema Chibu ashakubeba usiwe na oga. Ehe, anazalifa au anawacha we, sijui hata nimeandika kitu gani, lakini amemaanisha kwamba Chibu ameshakubeba usiwe na oga. Huyu mwingine akasema Mama Simba nakupenda sana my dada. Yaani Mimi Mars tayari kashabadilishwa hadi jina kuitwa Mama Simba jamani. Huyu anasema Mondi kafa kaoza. Komenti nyingine inasema acha kumtesa Simba wa Tandale jamani. Hey, huyu mwingine akamwambia tuseme ndo hujaona Simba kaandika nini au jamani, si ndo kaona ndo kajibu hivyo alivyojibu kwamba katika pendo kunaga hofu, hakuna oga. Anyway, huyu mwingine akasema wifi karibu usafini, kaka yetu anateseka sana, tumechoka kumuona single, hatujazoea, ila usishike mimba please. Yaani kwamba anamwambia, anamshauri Bidada akaribia usafini kwa sababu wamechoka wao kama mfansi wa Diamond wamechoka kumuona Diamond akiwa single, ila ndio hivyo, asijirahisishe akabeba mimba, matokeo yake ndio hivyo, na yeye akabaki kwa single mother na vitu vingine kama hivyo. Huyu mwingine akaandika dada, kwani umejibu? Mwingine akasema mke wa Chibu, mwingine akasema jibu basi ujumbe wa bosi. Mwingine akamwambia kwa hiyo Diamond Platnumz hajakamilika katika upendo kwa sababu ana uoga. I say. Huyu amemuuliza hili swali kutokana na andiko lake alilolitoa ama ujumbe wake alioandika katika hiyo anamuuliza sasa Mimi Mars kwamba kwa hiyo Simba wetu hajakamilika kwa sababu ana uoga. Haya Mimi Mars, kwa wakati wako utajibu hilo swali. Huyu hapa amemwambia ungejaribu kumuonea huruma mtoto wetu, mtoto wa watu we dada. Huyu mwingine akamwambia sawa shemeji yetu. Mwingine akamwambia ujumbe kama ujumbe umetufikia. Huyu anasema message moja kwa moja kwa Diamond Platnumz, ashindwa yeye tu, kashaambiwa aondoe uoga, azamishe ndoano avue samaki. Au mimi nimeelewa vibaya wadau? Yes, kile alichokielewa ndo kile ambacho huenda alichokimaanisha Mimi Mars, though hatujajua ni kwa upande gani, kwa sababu amezungumzia upendo kwa ujumla, na ukisoma hii Yohana yote kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho unaona kabisa kwamba mambo yaliyozungumziwa huko especially katika huu mlango wa 4 ni kuhusiana tu na upendo. Unajua kwamba wapenzi mpendane kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu, kwa maana hauwezi ukampenda ndugu yako kama unamchukia. Yani huwezi, unajua kuna ule upendo wa kinafiki kwamba unasema unampenda ndugu yako afu unamchukia Mungu. Yani ndio vitu ambavyo vimeelezewa, yani mambo ya upendo upendo. Kwa hiyo kitu ambacho amekiweka hapo, huenda kuna kitu ambacho Mimi Mars amekimaanisha, sio kile ambacho tunakimaanisha sisi kwamba ni jibu la Diamond. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine unaweza kuona kabisa kwamba ni jibu la Diamond, kwa sababu alichokizungumzia na Diamond alivyozungumza unaona ni vitu mule mule. Huyu anasema da, itakuwa nice cup ya Kinyamwezi sana, maana Mimi Mars kuimba unajua, na Diamond fanya umuoe kweli huyu mtoto. Huyu anasema Diamond Platnumz anakupenda sana, vipi umefikia wapi kumpa jibu lake? Aise, huyu anasema da, mbona kama ujumbe wa Mondi ko unaruhusu alafu kumforce tu. Sijajua kamaanisha kitu gani. Huyu mwingine akasema basi Diamond asipoelewa caption tutamuumbua. Mwingine akasema Diamond naye unafeli wapi sasa? Mimi Mars kashakubali, yupo stage tu na vitu vingine kama hivyo. Huyu mwingine akaandika kwamba Mondi anakuulizia. Mwingine akasema mke wa Lion Diamond Platnumz huyu atafaa sasa na vitu vingine. Kwa comment ni nyingi, comment ni nyingi, lakini ndio hivyo bana. Ujumbe wa Mimi Mars watu wengi sana wameupelekea kwamba huenda ni majibu kwa Diamond, japo hatujajua yeye Mimi Mars amemaanisha nini kuandika huu ujumbe au amemaanisha nini kuandika huu upendo unaohusiana na upendo, kwamba palipo pendo hakuna woga, palipo pendo hakuna hofu, kwamba Diamond apunguze woga, amwage sera zake kwa nanilia, kwa Mimi Mars ama ni vipi? Anyway, kwako mtazamo wako ni upi na je, una maoni gani na kwa uta drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.